Yes, ebana, sakata la CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuweza kuzuiliwa kuingia katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Young Africans bado linaendelea kudiskasiwa kwenye mitandao ya kijamii. Na taarifa hii ilikuwa ni masaa machache kabla ya mchezo huo wa dabi ya Kariakoo uliofanyika siku ya jana, ikiwa ni Disemba ya 11 mwaka huu 2021. Lakini baada ya hapo Barbara alienda live akapublish kwenye mtandao wake wa Instagram na kuzungumza vitu vingi zaidi. Kama haukupata fursa ya kusikia video ya Barbara wakati ameenda live, pengine kwa sababu tulikuwa tunaangalia, tumefocus kwenye mchezo, hebu tizama video hii.
And I was treated like a dog. Hii sio mara ya kwanza, but nimeamua kukaa kimya of what happened in the past, because kilichotokea kule nyuma is even worse than what happened today. Na labda tafika stage tasema kilichotokea Zanzibar mwaka jana kwenye mapinduzi, but nimeamua nikae kimya. Really, I'm very, very disappointed, very disappointed. I'm livid. Instagram kuanza kutoa my frustration, but hii kitu leo zero. Unfortunately, ningependa niwe uwanjani kushangilia timu yangu. Napenda kuwa na timu yangu. Nimeamka leo pamoja na timu, tumekula pamoja. Ningependa nishangilie kule, but Mwenyezi Mungu aliamua nikae niangalie kwenye TV. So for those of you utauliza why, mimi nitakuwa naangalia kwenye TV. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumtangulize Mwenyezi Mungu. God bless Tanzania. God bless Simba.
Yes, na huyo ni CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akijaribu kueleza kile ambacho yeye amekutana nacho kabla ya mchezo huo wa watani wa jadi. Baada ya hapo tukaona sasa mapovu ya baadhi ya watu kuanzia mashabiki na mpaka viongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Ilianza kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu ambaye yeye alionekana kukasirishwa sana na kitendo hicho na kufikia hatua ya kuwataka bodi ya ligi pamoja na TFF kutoa barua ama kuandikia Simba kwa maandishi juu ya sababu ambazo zimepelekea kuzuiliwa kwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuweza kuingia katika mchezo huo, na alionekana kuwa kama ameamaki hivi kutokana na kitendo hicho cha Barbara kuweza kuzuiliwa. Ikaondoka hivyo, lakini pia na baadhi ya watu walikuwa na mitazamo yao tofauti tofauti, baadhi ya viongozi wa Simba, pia rais wa Simba Mohamed Dewji naye mwenyewe hakufurahishwa na kitendo hichi, na kupitia mitandao yake ya kijamii naye aliweza kueleza sakata hili na kuto kufurahishwa kwake katika swala hili la Barbara kuweza kuzuiliwa. Lakini pia tuliona barua ambayo TFF waliweza kuitoa na barua nyingine ambayo imetoka muda sio mrefu kutoka hivi sasa, inakimaanisha siku ya leo tarehe 12, ni kutokea katika uongozi wa Young Africans ambao wao wamekuja kuzungumzia tamko la Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club. Na katika barua hiyo Young Africans imetoka dakika kadhaa hivi kutoka hivi sasa, inaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umesikitishwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya soka ya Simba ndugu Murtaza Mangungu baada ya mchezo nambari 64 wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba na Yanga uliochezwa Jumamosi tarehe 11 Disemba 2021. Kupitia vyombo vya habari, ndugu Mangungu alishutumu klabu yao kwa kuwaona watu wakiingia katika eneo la VVIP bila kuwa na kadi na mtendaji mkuu wa Simba akizuiwa, na alitoa shutuma kwamba TFF kuwa na dhumuni la kuipa ubingwa klabu ya Yanga msimu wa 2021-22. Kauli hizo na shutuma hizo si za kiungwana na zinachafua taswira ya klabu yetu na imeleta sintofahamu kubwa kwa wanachama wetu, wanamichezo, wadhamini na wadau mbalimbali. Klabu yetu haihusiki kabisa na utaratibu wa kuingia uwanjani kwa wageni wa VVIP, hivyo tumeshangazwa na shutuma zilizotolewa na Mangungu, kwani sisi kama wageni wa mchezo tulipatiwa kadi 30, VVIP zikiwa 20 na VIP 10. Hivyo kauli ya kusema kuna watu wa Yanga wameonekana wamepita bila kuwa na tiketi au kadi ni kutaka kuonesha kuwa klabu yetu haifuati utaratibu na inapata upendeleo kutoka TFF, kitu ambacho sio sahihi na kinapeleka ujumbe mbaya kwenye jamii yetu. Pia kiongozi mkubwa wa klabu anapotoa shutuma nzito kwa klabu yetu imeandaliwa kupewa ubingwa kwa msimu huu ni kutaka kuiaminisha jamii kwamba kuna mkakati wa upangaji wa matokeo baina ya TFF na klabu ya Yanga. Hizi ni tuhuma nzito ambazo tunaomba zifanyiwe uchunguzi wa haraka na mamlaka husika kuhakikisha uthibitisho unapatikana na hatua kali zinachukuliwa.
Mbali na kauli hizi za kusikitisha kwa wadau na wapenda mpira nchini, sisi tunapenda kuhusia washirika wakuu wa ligi ya NBC kuishi falsafa ya mpira, yani fair play, be positive na kutumia mchezo huo kuineemesha jamii. Yanga kama club tuna dhima ya kuwa mfano bora katika jamii na tutaendelea kuhamasisha wenzetu kwa ushindani wa kiungwana na uwajibikaji. Matokeo chanya hayawezi kuja kama wawekezaji hawana mahusiano mazuri baina ya club na wadau mbalimbali waliopo katika tasnia hii. Imetolewa na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Mbete Msola, na hii ndio taarifa ambayo nimekusogezea muda mfupi kutokea Young Africans ambao wameweza kuanalyze kile ambacho Dr. Mshindo Msola amekianalyze kile ambacho mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu aliweza kukisema. Lakini all in all, vitu gani ambavyo vinaonekana ni fact kwenye swala hili? Ukitizama, ukiweka mambo ya kiushabiki pembeni, pengine kuna zile ambazo ni fair tumezizoea, tunaita fair, yani kwa sababu CEO wa Simba anafahamika au mwenyekiti wa Young Africans ama Engineer Hersi anafahamika pale, pengine akija na mtu ambaye ahusiki anaweza akaruhusiwa kuingilia, lakini anaweza akaruhusiwa kuingia, I mean, ni kitu cha kawaida. Lakini kutokana na vitu ambavyo tukijoin dots, vitu ambavyo vilitokea kabla ya mchezo na Barbara alionekana kuwa front, pengine wasimamizi waliamua kutoa ile fairness na kuweza kuweka facts ziweze kusimama, kwa sababu taarifa ilieleza kwamba VVIP hawaruhusiwi watoto kuweza kuingia pale, na Barbara alionekana kuwa na watoto wawili ambao walikuja nao kutazama mchezo. Kwa hiyo wao walitoa ile fairness na wakabaki kwenye fact na kusimamia sheria na kanuni kama jinsi ambavyo ziliweza kueleza. Lakini mwisho wa siku ikaja ika run out of proportion, na tumesikia mwenyekiti, kama ulijaribu kutazama video yake akizungumza, mwenyekiti wa Simba alikuwa amepanic na akionekana kueleza vitu vingi ambavyo pengine havikutakiwa kuelezwa katika mahojiano yale ambayo aliweza kuyafanya. Kwa hiyo inategemea vitu kadhaa vilivyotokea kabla ya mchezo na mabango yale ya GSM na ule utata ambao ulikuwa umeibuka, ni kutokana pengine ikawa frustration za yale ambayo yaliyojiri, wao wakahisi ni matokeo yake kwamba kwa sababu sisi tumekataa hivi na hivi na wao wameamua kutuonesha hivi na hivi kabla ya mchezo. Lakini mwisho wa siku nafikiri ni katika kujaribu kutekeleza majukumu ya kila upande na ikaweza kutokea hivyo. Lakini Crescentius Magori yeye amekuja na posti ya muhimu sana na inabidi nikusomee posti hii. Badala ya Magori kulalamika pengine na kutupa lawama zake, amesema kuna uwezo wa Simba kuwa na uwanja pale Bunju wa zaidi ya watu 30,000. Kwa hiyo anaitisha CEO na bodi waanze huo mchakato mapema. Je, unahisi haya mawazo ya Magori si bora zaidi kuliko kulalamika?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.